Yo, what's good my people? Karibu sana. Hii ni Mnazi TV. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 Mvuva burudani. As we know pia bana, leo ni kitu juu ya kitu, ndo maana tuko zetu hapa ni location Chaba na goma lake linaitwa Kitu. Yuko location analitengeneza vizuri, inabidi uendelee kusikilizia, lakini wakati hivyo vitu vinaendelea kutengenezwa huku ndani bana, hapa nje mimi nimekutana na mwanangu wa faida kabisa, anaitwa Bony Kichaa. Nikaona siwezi nikapisha, yani nikapitana naye hivi hivi, kwa sababu behind the camera ameniambia na yeye ana kitu chake leo mapema kabisa anakiachia. Boni, mambo vipi?
Yeah, poa sana. Inakuwaje mzee?
Mzuka sana. Maelekezo ni gani?
Maelekezo ni kwamba leo jioni Bony Kichaa Kadata tena naenda kurelease nyimbo yangu inaitwa Saka Hela. Nimemshirikisha Chaba 009 wakilisha. Na hiyo nyimbo pia ndani yuko Wiseman, yuko Dentafari, nimewashirikisha kwenye hiyo ngoma. Tumejaribu kuitengeneza na story ni kwamba ni kusaka hela, na tumeelezea jinsi gani watu wanafanya mitikasi ya kupata hela na hela jinsi ya kuzitumia na jinsi ya kuzikeep ili usiende broke, na jinsi gani tunaelezea jinsi ukizikosa shida gani unakumbana nazo. Yeah, tumejaribu kupiga story za lifestyle ambayo tunaishi au watu ambao wako karibu yetu wanaishi kupitia hii nyimbo, kupitia chorus tu mtu akianza kuisikia inamcatch kabisa, anaelewa ni kitu gani tunaenda kuielezea.
Okay.
Yeah, kwa leo jioni saa 1 mi nakwenda kuirelease hiyo nyimbo na itakwenda kufanya mapinduzi mazuri, kwa maana ni nyimbo pendwa ya hip hop kuanzia studio imetengenezwa, amesimamia Kasi on the beat.
Kwa nini Wiseman na kwa nini Chaba huko ndani kwenye kusaka hela?
Ya, kwenye kutengeneza nyimbo kunaendana na chemistry, jinsi mlivyoelewana na jinsi story unavyoweza kuitengeneza. Nilishaitengeneza hiyo nyimbo na watu wengine pia, lakini kwenye content walijitahidi kuja, lakini hawakuweza kujazia vizuri content, story ikakamilika. Kwa hiyo nilijaribu kuisikiliza na kupeana ushauri wa hapa na pale kupitia producer, nikampunguza msanii huyu, nikamweka msanii huyu kupitia hii nyimbo na bado haija match. Nikamtafuta tena mwingine nikamweka na bado haija match, lakini mtu ambaye alianza kuifanya vizuri alianza kuifanya Wiseman kwenye chorus. Baadaye kwa wengine ambao haija match, mwisho wa siku Chaba nikabidi nimuite, nikamwambia hebu pige hii, hebu ingiza verses kwenye hii nyimbo. Alivyoisikiliza naye akaipitisha, akaona "Ah, hapa naenda kutengeneza nyimbo nzuri, verse nzuri." Kweli mimi nilikuwa nimesha rekodi verse nini. Kwa hiyo kuna siku tu akaibuka hapo studio, kuibuka hapo studio akapiga verse, kupiga verse, producer Kasi akaipitisha, akaona "Ah, ya hapa sasa hii story imekamilika kupitia verse yangu ya kwanza nilivyoanza, baada ya kuipokea pale kwenye chorus ambao Wiseman amemaliza, nilivyoanza kuipokea story, ninavyoifungua, ninavyoielezea, na yeye alivyokuja kwenye verse ya pili anavyoelezea na rhythm aliyotumia imeenda kunata sana na story imekamilika vizuri kuhusu Sakahela.
Okay, sawa. Saka Hela, mi natamani kufahamu inayotoka ni audio au inatoka na video kabisa?
Ya, hapa tuna release audio na video kwa pamoja. Kwa hiyo yani wapenzi wa music ambao wanapenda hip hop watasikiliza ladha ambayo zimejaribu kumixiwa hapo, na pia kuna ladha kama ya raga ambayo ameifanya Dentafari from Mombasa. Ya, Dentafari anatokea The Vibe International, wana crew yao ambao nimemshirikisha, amefanya intro na akaja akafanya outro. Yaani mtu tu akisikiliza pale kwenye outro lazima arudie nyimbo tena mwanzo, the way tulivyo create na jinsi ukiisikia na feeling inayokuletea na story iliyoko ndani, we mwenyewe lazima uipende nyimbo ya Saka Hela ya Bony Kichaa.
Okay, Saka Hela inatoka bana leo mapema kabisa, lakini Okay, mapema kabisa inatoka ngoma ya Saka Hela, anaitwa Bony Kichaa.
Mapema kabisa.
Kuna Wiseman kule ndani, lakini pia kuna mwanetu Chaba 009 pia kahusisha vesi moja makini zaidi. Cha kufanya uendelea kukaa YouTube channel ya mwanetu hapa Bony Kichaa kwa ajili ya kupata huo mkwaju. Mimi naamini ni mkwaju mkali kwa sababu the way ambavyo anaelezea kuna feeling unaipata kabisa kwamba bana itakuwa kweli wanetu kusaka pesa. So cha kufanya si tuendelee kusaka pesa vilivyo. Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanafuatilia muziki wa Bony Kichaa.
Wanaofuatilia mziki wa B to the ONY Kichaa Data tena right here, unanipata kwenye social media zote kama ili jina langu Bony Kichaa, BONY Kichaa, YouTube iwe ni Instagram, kwenye platform zote. Kama leo hii nakwenda kurelease my new song inaitwa Saka Hela. Endelea kustream, endelea kusikiliza, sambaza kwa ajili ni nyimbo nzuri, nawapenda sana.
Push music from Arusha, Tanzania.
Yo, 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 we out. Mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV kutoka kaskazini Arusha.